Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. La ilaha illa Allah adada ma masha fawqa al-ardin wa daraj. La ilaha illa Allah biyadihi mafatihul faraj. Ilahana anta ilahuna, ilahana biyadihi mafatihul faraj. Ya farajana idha inqata'at al-asbab, wa ya raja'ana idha inqata'at al-asbab wa ughliqat al-abwab. La ilaha illa Allah الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله الرحيم الرحمن. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka swala na salamu zifike kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninachukua fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia nizihusie nafsi zenu katika jambo kubwa kabisa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tufahamu sote kwa pamoja ya kwamba idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, akiwa mwanadamu hatajivalisha vazi la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, taqallaba uriyanan wa in kana kasia, mwanadamu huyu hutembea akiwa yuko uchi hata kama atakuwa amevaa mavazi. Fa khairu khisali almar'i ta'atu rabbih, bora ya mwanadamu ni pale atakapokuwa na mtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala hakuna kheri kwa mwanadamu yoyote atakayekuwa na mwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Mama mmoja aliyekuwa ana ucha Mungu katika moyo wake, aliyekuwa anajitambua katika dini yake, aliyekuwa ana huruma na familia yake, alimfuata shekhi mmoja.
Na kwenda kwa shekhe moja kwa moja na kumweleza ya kwamba shekhe, nimekuja nina masikitiko yanayoniuma katika moyo wangu, sijui nifanyeje. Nimekuja kwako, nataka unisaidie. Watoto wangu nyumbani kila ninapoamsha katika sala ya alfajiri, watoto hawa wamekuwa ni wazito, kwani wanagubikwa na usingizi mzito katika muda wa alfajiri. Na kuomba shekhe, nisaidie, nifanyeje kwa watoto hawa, watoto wangu wawe wanaamka kwenda kutekeleza sala ya alfajiri. Watukufu Islam, shekhe akamwangalia mama huyu akiwa anatia huruma, kisha akamwambia, ya umma, ewe mama yake hawa watoto, hivi itakuwaje kama itatokea nyumba yako iungue moto wakiwa watoto hao wamo ndani na wamelala, nini utafanya? Mama akamwambia shekhe, nitafanya juhudi zote nihakikishe ya kwamba ninawaamsha. Shekhe akamwambia, kumbuka watoto wako wana usingizi mzito, wataamka kweli? Nyumba inaungua moto, unawaamsha watoto wako, wataamka kweli? Mama anasema nitafanya juhudi zote, hata kuwaburuza nitawaburuza nitoke nao. Shekhe akamwambia, basi juhudi ambazo unatakiwa kuzifanya ndizo unazotakiwa uzifanye ama kuziongeza kuwaokoa watoto wako na moto wa Jahannam, kwani moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali maradufu kuliko moto huu wa dunia. Unatakiwa uongeze juhudi katika kuwanusuru watoto wako, kuinusuru familia yako, kwani watoto wasiposwali, familia yako isiposwali, utajikuta wewe pamoja na familia yako umeingia katika matatizo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu pamoja na nafsi za familia zenu na moto. Mimi na wewe ni juhudi gani tunafanya kuziokoa nafsi zetu? Kama haitoshi, ni juhudi gani tunafanya katika kuziokoa nafsi za watoto wetu na jamaa zetu? Kama wewe ni mke, mume wako anaswali. Kama wewe ni mume, mke wako anaswali. Jiulize, huo ni mzigo uko ndani ya mabega yako na utakwenda kukugharimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, katika khutba yetu ya leo, bi mashiati Llahi azza wa jal, tutazungumzia swala zima la arifqu. Arifqu, arifqu ya ahbaba fillah, upole, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Upole, arifqu dhiddu alunfi, upole ni kinyume cha uzito na ugumu katika lugha ya Kiarabu. Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ana itafsiri arifqu, anasema ya kwamba arifqu huwa linu ljanibi, ni mtu upande wake yeye mwenyewe kuwa ni mtu laini, bilqauli walamali, katika matamshi yake na matendo yake, wal akhadhi bil ashal, na kuchukua kilichokuwa ni chepesi. Kuwa wakati wote anajichukulia mambo yaliyokuwa ni mepesi, hajichukulii mambo yaliyokuwa ni mazito, kama vile alivyokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mama yetu Aisha anatusimulia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuwahi hata siku moja kuchagulishwa vitu viwili vilivyokuwa ni vya kheri, vitu vilivyokuwa ni halali kwake, isipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachukua aisaruha, kile kilichokuwa ni chepesi, kile kilichokuwa ni kidogo chake. Kama una matunda mawili, kubwa na dogo, ukimpa mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume anachukua dogo. Lile lililokuwa jepesi zaidi, mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndilo ambalo alikuwa anachukua. Watukufu wa Islam, upole Ni sifa katika sifa muhimu anazotakiwa ajipambe nazo mwanadamu Muislamu, kwani ni sifa kubwa miongoni mwa sifa kubwa alizokuwa nazo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na katika sifa hizi ikiwemo sifa hii ya upole, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamsifia mtume wake akamwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika ya wewe Muhammad uko katika sifa na tabia zilizokuwa za juu kabisa. Nafasi yako na tabia zako kuna nani anaweza kuzifikia? Wewe Muhammad, sifa zako na tabia zako ni za juu kweli kweli. Watukufu Islam, upole ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamsifia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika suratu Al-Imran aya 159. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, linta lahum, umekuwa ni laini na mpole kwao, yani kwao Waislamu. Muhammad umekuwa laini kwa waumini, Muhammad umekuwa laini kwa Waislamu. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ya lait Muhammad kunta faddan, ungekuwa ni mtu mwenye maneno mabaya, mtu mwenye kuwa na maneno magumu, mtu shupavu usiyejali nini unaongea, ghalidha alqalbi, mwenye moyo mgumu, hujali lolote. Lamfaddu min hawlik, hawa masahaba wangekukimbia Muhammad, lamfaddu min hawlik, lakini ulaini wako kwao ndio unawafanya waendelee kubakia na wewe. Ulaini wako jinsi unavyokwenda nao ndio unawafanya waendelee kukukubali kutokana na ulaini wako na vile unavyoenda nao. Lakini ungekuwa na maneno mabaya, ungekuwa na moyo shupavu, hujali lolote na liwe katika lile ambalo umepanga, basi Allah anamwambia Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lamfaddu min hawlik, hawa wangekukimbia, wasingebakia na wewe, kwa sababu hakuna mwanadamu anayependa mtu aliyekuwa na moyo shupavu. Hakuna mwanadamu anayependa kukaa na mtu asiyejali hisia zake. Hakuna mwanadamu anayependa kukaa na mtu ambaye hana huruma na yeye. Hakuna mwanadamu anayependa kukaa na mtu ambaye hana heshima na yeye. Lamfaddu min hawlik, wangekukimbia hawa maswahaba zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Allah akamwagiza afanye mambo manne katika aya hii, akamwambia fa'fu anhum, basi kuwa ni mwenye kuwasamehe. Jenga tabia kuwasamehe, samehe maswahaba zako pale unapokosea, wasamehe. Fa'fu anhum, wasamehe. Jambo la pili, wastaghfir lahum, na watakie msamaha, kuwa ni mwenye kuwaombea maghfira masahaba zako. Jambo la pili. Jambo la tatu, washawiruhum fil amr, unapotaka kufanya jambo washauri, kuwa washauri wako, yani wewe kuwa ni washauri wao, washauri katika majambo yako. Usiwe kwamba yeye ni mtume basi maamuzi yote unataka upitishe tu bila kufanya ushauri na kuwashauri maswahaba zako. Washawiruhum fil amr. Kisha jambo la nne, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia fa idha azamta, ukitaka kufanya kitu, ukiazimia kufanya jambo, fatawakkal ala Allah, jitegemeze zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kutegemea kwake. Upole ahbaba fillah, watukufu Waislamu, upole ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwagiza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika suratu Ash-Shu'ara aya 215. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wahfidh janahaka liman tabi'aka minal mu'minin, kuwa mpole Muhammad kwa wale waliokufuata katika waumini, katika Waislamu, kuwa mpole nao. Watukufu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole, alikuwa ni mpole sana. Siku moja Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasimulia wakati amekaa msikitini pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa yeye na masahaba wenzie wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ghafla akaja bedui kutoka ughaibuni, kutoka katika maeneo ya mbali. Bedui huyu alikuwa amesilimu. Tukisema bedui tunamaanisha Waarabu wale wanaokaa kando kando ya miji huko, wanaokaa vijijini, ambao wanakuwa mara nyingi hawajastaarabika bado. Akatoka huko akaja kukutana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Ndio mwanzo ameanza kusilimu. Kuingia msikitini akajihisi kwamba haja ndogo imembana, akaona nikienda kukaa pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ninaweza nikachukua muda. Sasa ngoja nijisaidie, alafu nikakae kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam niongee naye. Bedui akasogea pembeni mwa msikiti kama kule, akatoa chombo chake akaanza kujisaidia. Akajisaidia haja ndogo ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wanaangalia, wanashangaa, wakamwambia ma, acha, acha, una nini? Wakamkaripia na maneno mazito, acha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam badala ya kuungana na hawa wanaokataza munkari huu, tatizo hili lililojitokeza, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akawaelekea hawa wanaokataza, akawaambia la tuslimuhu, acheni, msimkatishe, mwacheni, acheni, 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 mwacheni aendelee kujisaidia. Dauhu, acheni, mwacheni, la tuzlimuhu, msimkatishe haja yake ndogo, mwacheni aendelee kujisaidia. Maswahaba akashangaa, jamani, huyu anafanya hivi, anajisaidia ndani ya msikiti, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza. Lakini kwa sababu Mtume amesema, wakakaa kimya. Baada ya kujisaidia, akachukua chombo chake akakihifadhi, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kutokana na ugumu na maneno aliyotolewa na masahaba, bedui huyu akawa tayari ameshaanza kuogopa, anajua lolote linaweza kunitokea. Anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijua kuna adhabu kubwa anaweza kupewa. Lakini alipofika kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, mtume wetu aliyekuwa ni rafika, mtume wetu aliyekuwa ni mwenye tabia ya upole, akamtuliza kwanza bedui huyu, kisha akamkalisha chini, faajlasahu, akamkalisha. Kisha baada ya kumkalisha akamwambia, inna hadhihi almasajid lam tubna lihadha, sikiliza, hii misikiti unaiona haikujengwa kwa ajili ya watu waje wajisaidie, sio kazi yake. Hii misikiti imejengwa kwa ajili ya swala, watu waje waswali, watu waje wamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, watu waje wafanye ibada mbalimbali. Haikujengwa kuja kujisaidia. Bedui ndio anashtuka, anasema kumbe nimejisaidiwa sehemu ambayo sio, kumbe nilitakiwa nitoke. Ambia he, hapa sipo pahala pa kujisaidia. Kutokana na upole huu, bedui huyu akaanza kunyanyua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akamwambia Allah, irhamni wa Muhammada, ewe Allah nihurumie mimi pamoja na Muhammadi aliyenihurumia, lakini usituhurumie na yoyote katika hawa walionitolea maneno mabaya. Walitaka mimi niangamie, waache hawa, nihurumie mimi na Muhammadi aliyeniokoa kwa huruma zake. Watukufu Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye huruma. Mpaka siku moja anamwambia Mama Aisha radhiallahu anha, ya Aisha tu, Aisha, inna Allaha rafiqun, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole. Aisha, yuhibbu rifqa, Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole na anapenda upole. Wa yu'ti ala rifqi, na anatoa katika upole jambo ambalo ma la yu'ti anil unfi, jambo ambalo halitoi katika jambo lililofanyiwa ugumu. Yani katika upole Allah hutoa baraka zake, hutoa huruma zake na rehema zake kuliko jambo lililofanywa kwa uzito na ugumu. Kisha Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama la yu'ti ala ma siwahu, na vile vile anatoa katika jambo lililofanyiwa upole mambo ambayo hayatoi katika jambo lililofanywa kinyume na upole au katika tabia nyingineyo. Kwenye upole Allah anatoa hasa zile huruma zake na rehema zake na taufiki yake katika jambo lililofanywa upole. Hadithi ameipokea alimamu Muslim kwa namba 2593. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole, lakini leo Waislamu tumekuwa na nyoyo shupavu, sijui tumezipata wapi. Tumekuwa na maneno mabaya kwa wenzetu, sijui tumeyatoa wapi. Sijui mafunzo haya tumeyatoa wapi, wakati kipenzi chetu aliyeletwa tumuige hakuwa kabisa na maneno machafu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuwa na tabia ngumu. Alikuwa hata yule anayekosea anakabiliana naye kwa ulaini. Alikuwa hata yule ambaye anadhihirisha ubaya, Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anadhihirisha kwake yeye ulaini na kumfahamisha kwa njia iliyokuwa ya busara. Watukufu wa Islam, mtakumbuka nyie yule kijana aliyekuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kijana huyu kaja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akitaka kibali. Anataka kibali, sio kibali cha kwenda kuanzisha biashara, sio kibali cha kwenda kuanzisha mradi fulani ama kwenda kuongeza nguvu katika juhudi fulani, ima kujenga msikiti ama kufanyaje. Kaja kijana huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka kibali cha kwenda kufanya moja katika madhambi makubwa, ala wa huwa azina. Kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe kibali cha kwenda kufanya uzinifu. Na anakuja si kwamba hajui, anakuja anajua uharamu wa zinaa, na ndio maana akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anajua kwamba hili jambo halifai kabisa, lakini anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Mtume, niruhusu niwende kufanya uzinifu. Hali yangu mimi ni ngumu, ninapenda sana haya mambo. Wengine wamekatazwa, hebu nitafutie kijiruhusa mimi niachie niweze kufanya haya mambo. Kama angekuwa mtu asiyekuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, unadhani ingekuwaje? Kwa sababu maswahaba waliokuwepo ghafla wakajawa na hasira, huyu anamkosea adabu mtume, anakuja kumwambia mambo ya uzinifu, eti ataka kibali akafanya uzinifu. Wanataka kumchapa kijana huyu, kamkosea adabu mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akamchukua kijana yule, fa ajlasahu, akamkalisha, wa aqrabahu, na akamkurubisha, akamweka karibu, akiwa na huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam na upole. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atuhibbuhu li ummik, je, hichi ulichokuja unataka upate kibali chake, kwa maana ya kwenda kufanya uzinifu, unapenda hili jambo la uzinifu afanyiwe mama yako? Ukienda ukimkuta mama yako kuna kijana anamuharibu, anamfanyia uzinifu, utajisikiaje? Utapenda? Kijana yule anamwambia, la wallah, sipendi na ninaweza kupiga mtu haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi na watu hawapendi mama zao kufanyiwa uzinifu, hawapendi. Anamwambia kwa maneno laini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atuhibbuhu libnatik, unapenda uzinifu afanyiwe mtoto wako? Mtoto wako anatoka shule ukamkute tayari kuna kijana akamuingiza geto anamharibu, utajisikiaje? Kijana yule anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wallah, sipendi hata kidogo, sitaki hata kusikia habari hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na watu pia hawapendi watoto wao waharibiwe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atuhibbuhu li ammatik, unapenda hili jambo kufanyiwa shangazi yako? Atuhibbuhu li ukhtik, unapenda hili jambo kufanyiwa dada yako? Atuhibbuhu li khalatik, unapenda hili jambo kufanyiwa mamdogo yako? Kila anayeulizwa anasema hapana, sipendi hata kidogo. Na kweli hapendi, kabadilika kijana. Kila anayeulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia, basi na watu hawapendi. Kama ni dada yako we hupendi, basi na watu madada zao hawapendi, wanaumia. Na huyo unayetaka kwenda kufanya uzinifu, ima atakuwa ni mama wa watu, au atakuwa ni dada ya watu, au atakuwa ni mtoto wa watu, ama mamdogo wa watu, ama shangazi wa watu.
Na watu vile vile wanaumia, hawataki hata kidogo kusikia hiyo habari. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mkono wake katika kifua cha kijana huyu, kisha akamwombea dua. Allahumma Allahumma ighfir dhanbah, ewe Allah nakuomba msamehe madhambi yake kijana huyu. Kijana kaja anazungumza mambo mazito. Allah subhanahu wa ta'ala aliyemruzuku mtume wake upole na huruma, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwombea dua. Na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyojua, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Allah ughfir dhanba, ewe Allah msamehe kijana huyu, msamehe madhambi yake kijana huyu. Allah tahhir qalba, ewe Allah mtaharishe moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala nakuomba wahsin farja, ewe Allah ulinde utupu wake na haya mambo usiweze kufanya. Watukufu Islam, tunaambiwa baada ya dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana huyu hakuna jambo alilokuwa analichukia kama hata kuangalia binti asiyekuwa wake, hata kuangalia kitu ambacho ameharamishwa, alikuwa haangalii kabisa kabisa. Kuanzia hapo, baada ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huruma hizi ziliwafanya watu kubadilika. Kwa upole huu uliwafanya watu kumkubali mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, bali kwa upole huu uliwafanya watu wawe kila wakati wanajisogeza na kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini walau kunta faddan ghalidha alqalb, Allah anamwambia ungekuwa na maneno machafu, moyo shupavu usiojali, lamfaddu min haulik, watu wangekuwa wanakukimbia. Kila siku ungekuwa unapunguza marafiki, kila siku ungekuwa unaoa na kuacha, kila siku ingekuwa unasema watoto wako, mbona watoto hamji kunisalimia? Kumbe watoto wanaogopa maneno mazito ambao unawatolea wewe mzazi. Kila siku ungekuwa unahama kutoka mtaa kwenda mtaa mwingine. Walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Barakallahu li wa lakum bilquran alazim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wa kafa. Thumma as-salatu was-salamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Watukufu Islam, bado tunahusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kujipamba na tabia ya upole. Upole humfanya mwanamke kuwa malikia katika ndoa yake. Upole humfanya mume kuwa mfalme katika ndoa yake. Upole huwafanya watu waendelee kupendana na kushikamana na kuwa kitu kimoja. Upole huwafanya watu waendelee kuwa ni kitu kimoja katika juhudi mbalimbali. Unapokosekana upole, basi kila mambo yanakuwa ni shaghala baghala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam anasema, idha ahabba Allahu abdan, Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake, mja yoyote akipendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, a'tahu rifqa, huwa anampa mtu huyo upole, anakuwa mpole. Ukimwona mtu mpole ujue kapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ana mapenzi ya Allah, kwa sababu kwenye upole ndiko kwenye kheri, kama anavyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Bali mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopatikana katika Sahihul Jami' namba 303, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha arada Allahu bi ahli baiti, Allah subhanahu wa ta'ala anapopenda kwa watu wa familia fulani, watu wa nyumba fulani, anapowapendelea kheri Allah subhanahu wa ta'ala, adkhala alaihimur rifqa, huwaingizia katika nyumba ile upole. Anakuwa mke ni mpole, mume ni mpole, Watoto wana tabia ya upole, nyumba hiyo basi inajawa na kheri. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwachukia watu, akiwa hawapendelei watu kheri, huwaondoshea hii sifa ya upole. Jitu linakuwa shupavu, maamuzi magumu, nakuwa halijali, nakuwa maneno mabaya, haangalii anasema na nani, nakuwa yeye kila mtu yeye kwake yeye amuona hana maana. Basi ujue huyo hajapendelewa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala. Ziangalie familia zilizoruzukiwa upole jinsi gani zinakuwa. Angalia harakati ambazo watu wake wanakwenda na tabia hii ya upole, kuhurumiana, upole. Yanapotokea ya kukwazana, watu wanapeana maneno yao kwa busara na mambo yale yakawa yananyooka, watu wanaenda mbele. Angalia jinsi gani wanapofanikiwa katika mambo yao. Lakini familia isiyokuwa na tabia hiyo, au eneo lolote lisilokuwa na tabia ya upole, kila mtu akawa shupavu, basi huwa hakuna kheri katika maeneo haya. Watukufu Islamu, leo wakati ninaandaa hotuba hii kabla ya masaa machache kuja katika msikiti huu Masjid Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika watoto wangu ametumwa na mama yake kuchota maji, kujaza maji kwenye pipa. Katumwa na mwenzake, akamwacha mwenzie, yeye akala kona. Tena baada ya kupiga chai vizuri tu. Da, mimi naandaa khutba, nasikia mama mtu anagomba, anapiga kelele, toto mtoto, toto huyo amekuwa, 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 kama unavyojua mtu akishakasirika. Sale maneno na mimi yakanikasirisha, kasema inakuwaje? Nikaangalia kwenye pembe yangu ya nyumba, zile fimbo zipo, maana kuna sehemu fimbo zinapatikana, zikipungua huwa zinaongezwa. Na katika nyumba ni sunna kuwepo na fimbo. Sinishangae kama wewe huna, basi ujue sijui unaishije. Lakini Mtume anasema basi ifunge hata ining'inie, sijaambiwa upige, lakini ile inakuwa inajenga heshima wakati mwingine. Nikaangalia ipo, zipo, kaambia mwiteni, sababu kashanivuruga mimi na mambo na panga alafu na makelele kelele. Kaambia mwiteni. Sasa wakati anaitwa huko anakuja, mimi nikaendelea kuandika. Nakutana na hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha arada Allahu bi ahli baitin khaira, Allah subhanahu wa ta'ala akipenda kwa watu wa nyumba fulani, akiwapenda wawe ni watu wa kheri, basi adkhala alaihim rifqa, Allah huingiza upole katika nyumba hiyo. Maneno haya yakanizuia kidogo, nikaona leo nenda waambiaje waumini, mimi naenda zungumzia upole alafu na mimi nafanyaje? Basi yule mtoto amekuja na yumo msikitini humo, amekuja kuja tayari zile hasira zishapungua kutokana na maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nikamwambia kwa maneno laini kwamba nenda kachote maji na mwenzio, ukitumwa na mama yako usikatae. Nikajikuta naongea maneno laini kama sio yule ambaye alikuwa tayari hasira zishapanda. Na kweli kaenda kuchota maji, mambo yakamalizika. Yakamalizika tu vizuri tu, watu wakaendelea na furaha pale ndani. Lakini kama ningetumia ghadhabu na hasira, pengine mambo yangekuwa kinyume na tulivyoyaacha hapo awali. Watukufu wa Islam, mama yetu Aisha radhiallahu anha anasema katika hadithi ambayo inapatikana katika Sahihu Muslim na Sahihu al-Bukhari, yeye mwenyewe ndo anatusimulia, anasema ma raaitu sani'ata ta'ami ajwad min Safiyata, sijawahi kumuona mwanamke ambaye anapika chakula kitamu kuliko mke mwenzangu Safia. Huyu mke alikuwa kwenye mambo yale ya kuandaa misosi yuko vizuri kweli kweli, mama Safia. Mpaka Aisha radhiallahu anha anasimulia, anasema huyu mwanamke alikuwa anapika kweli kweli. Na wanawake wenyewe wanajuana bwana.
Bali hata sisi wanaume, katika vitu vinavyotakiwa mwanamke awe makini navyo ni mapishi. Ukitaka mume umnyake, basi mnyake katika mapishi. Na tukisema mapishi tunamaanisha mapishi, watu wazima wananielewa, mapishi ya jikoni na mapishi ya, tumeelewana vizuri. Kwa maana mapishi, hapo ndipo anaponyakwa mwanamme. Watukufu wa Islam, Mama Aisha anamsifu Safia kwamba alikuwa anapika vizuri. Sasa Safia naye siku hiyo akachukua chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumba ya Aisha akiwa yuko pamoja na wageni. Kuna wageni wamekuja kumtembelea katika nyumba ya Aisha. Safia akaona kwa sababu kuna wageni huko, ngojea nipeleke marosti rosti. Ameunga vizuri, akachukua akapeleka, akampa kijana, chukua peleka. Kufika kule, Mama Aisha alipoangalia kile chakula kilicholetwa, pengine na kile alichopika, akaona lazima wageni waweza kuuliza, chatoka kwa mama yupi? Mijisifa ikaangukia kwa nani? Kwa Safia. Aisha wivu ukampanda, akashindwa kuvumilia, akajikuta kaichukua sahani akaipiga, kapasuka na chakula kikamwagika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mbele ya wageni. Anatia aibu, anakinukisha kwa wageni. Hebu vuta picha, ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Mke kaamua kukumwagia mboga mbele ya wageni, anakuonyesha, ungefanyaje? Singekuwa ushaanza mateke hapo mbele ya wageni, ungepasua mtu. Ndivyo tulivyo. Lakini mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa hivi na Mama Aisha, fatabassama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu, kisha akasema maneno, anasema gharat ummukum, gharat ummukum, wivu umemshinda mama yenu, wivu umempanda mama yenu, ndio maana akafanya hivi. Huku mtume anatabasamu. Basi kwa maneno yale na wale wageni wakajikuta wanafanyaje? Wanatabasamu. Shekhe, wivu umemshinda, wivu umemshinda. Yaani tukio lilikuwa ni, lakini kaligeuza Mtume sallallahu alaihi wasallam likawa ni kama tukio la kufurahisha hivi. Jamani, wivu umemshinda, wivu umemshinda. Mtume akachukua sahani nyingine ya Mama Aisha, akaichukua akampa yule kijana, akamwambia irudishe, ili huko Safia asijue ni nini kimetokea. Sahani nyingine, alafu akamwambia Aisha, hii niliyoipeleka ndio ulioivunja, yani tunalipa. Alafu jambo likawa limefanyaje? Limekwisha kwa namna hiyo. Kama mtume angetumia uzito katika hali kama hii, basi angekuwa tunasimulia mengine. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza kukabiliana na mambo kwa upole. Tujipambeni na tabia ya upole, utaona maajabu. Utaona maajabu kwenye mambo yako. Yaani kuwa mpole. Na tukisema upole haumaanishi ya kwamba eti ulegee mpaka unapigwa robo unasema namwachia Mungu, mpaka unanyang'anywa simu namwachia Mungu, unafanywa hivi unamwachia. Upole ni katika kama hikma, ni kama hikma, kwa maana kujua maneno ya kuongea pale unapoongea na unayeongea naye, kujua cha kufanya pale unapomfanyia mtu ama unapofanya kitu. Unajua hasa hapa busara yake ni kufanya kitu fulani, hapa neno la kuongea ni neno fulani ambalo litakuwa lina faida, hapa ni hivi na vile. Huu ndio upole, dhiddul unf, ni kinyume na ubavu. Yani wewe ni jitu la mabavu mabavu. Ukiwa mtu wa mabavu mabavu, maisha yako yatakuwa ya mabavu mabavu, yatakuwa magumu magumu. Marafiki, ulikuwa na mke kila siku wewe unaona kuacha tu, unashangaa inakuwaje? Kumbe wewe huna tabia ya upole. Kuwa na tabia ya upole, uangalie utakapopendwa na mke wako ama utakapopendwa na mume wako. Kuwa na tabia ya upole, uangalie jinsi watakavyokupenda marafiki zako na utakavyopendwa na jamii. Ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe aturuzuku tabia hii tukufu miongoni mwa tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia ya upole, na tuwe ni katika watu wenye kupendeza na kujipamba na tabia hii ili tuweze kupata rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, upole ulimfanya baghiyun.
Baghiyun maana yake ni kahaba, yule mtu anayejiuza, wale wanaojiuza wale, kuweza kusamehewa madhambi yake na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kukosa upole kulimfanya mwanamke kuweza kuingizwa katika moto na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ni sahihi, zimo katika vitabu vya hadithi, ametusimulia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma ighfir mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al batila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al 'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Fa aqimi salat.